أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa tena nafasi tukiwa katika siku ya 23 au darsa ya 23 katika mfululizo wetu wa darsa za Ramadhani. Twamuomba yeye azidi kutupa ufahamu na kufaidika na tutakabalie sote amali zetu. Leo twataka kuingia katika kipande cha pili cha mlango wetu huu wa tatu ambao ulikuwa wafupishwa na masuala mawili. Kwanza, vipi tutafikiri? Pili, yapi ya kufikiriwa? Vipi tutafikiri? Tukasema kwamba mambo muhimu ambayo yataka kuzungumziwa katika kipande hiki ni kuzifahamu zombo za maarifa za mwanadamu, ikiwemo ndani ya akili ambazo zasaidiana katika kupokea maarifa, kuyapika maarifa, kuyazalisha maarifa na mpaka kuyafikisha katika uwezo wa elimu kubwa wa mwanadamu. Tumezungumzia chombo cha hisia, tumezungumzia chombo cha akili na tumezungumzia jana chombo cha fitra, na tukaanza kuzungumzia chombo cha moyo ambao kuna mawili matatu nataka kuyaongeza, niende kwenye suala lingine kwa sababu wakati hauniruhusu kupanua zaidi ya hapo. Chombo cha mwisho kulingana na sisi sio cha mwisho ziliyoko, lakini hizi ndio zombo muhimu zilizozungumzwa katika Qur'ani ni alqalb, ni moyo. Na niliwaahidi jana kwamba mbali na yale niliyoyazungumza, namuomba yule ambaye hakuwahi darasa za nyuma akitaka kufaidika zaidi arudi kwenye kuzungumza moyo kule nyuma, sababu sitoweza kuyarudia yote yale, nitafupisha tu. Tukiufuatilia katika maana ya moyo ina nne, na moya haihusiani na mada yetu. Maana yake ya kwanza ni moyo kwa maana hii, huu moyo wa kipande cha damu ambacho au kipande cha nyama ulioko katika upande wa kushoto wa kifua cha mwanadamu ambao kazi yake ni kupampu damu. Huo ni upande wa kimwili na wa kimaterial, hautuhusu. Pili, moyo ni senta ya hisia za zisogusika zile Kama mahaba, kama huzni, kama furaha, kama huruma, kama sikitiko na mambo mfano wa hayo hunasibishwa kwa moyo. Na katika Qur'ani umetumika moyo kwa maana hii ya kama markaz li alawatif wa ashuur, ni senta ya atifa za mwanadamu, yani hisia za mwanadamu laini zile alizonazo. Hii imetumika, ambao pia ina mchango niliwaelezea. Vile vile neno moyo katika maana yake ya tatu limetumika katika Qur'ani kwa maana ya akili, kama nilivyoeleza nyuma. Limetumika moyo, lakini kinachokusudiwa kwa kusudiwa akili. Lakini nikataja rai ya Muhammad Sadiq kama mamkumbuka, katika makala yake aliyoyaandika, akiona namna gani akili inavyokuwa iendemwe na moyo nyuma kama senta ya hisia, kwa sababu fikra peke yake zaweza kufahamu mambo, lakini zikashindwa kukupa msukumo wa kwenda kuyaangalia. Na ndio nikapiga mfano wa ule mtu ambaye ana akili kubwa, ana fikra kubwa, aweza kumuona mtu maskini, aweza kumuona mtu mgonjwa, na pamoja na fikra zake zote asiweze kutukua hatua za kwenda kumsaidia, kwa sababu akili yake haikuwa na moyo ndani yake. Ndio ile maneno ya Kiswahili tunenayo, mtu kutoa ni moyo, mtu kutoa ni moyo. Ni maana si ufahamu peke yake wa akili, ni hisia, ufahamu uliosukumwa na hisia. Hiyo ni katika maana ya moyo. Maana nyingine ambayo tunataka kuizungumzia leo sasa ya muhimu ni kwamba huu moyo, mbali kwamba kuwa umetumika katika Qur'ani ni senta ya maarifa au ni senta ya hisia, mahala pa kuzalisha hisia kama huzuni hiyo, au umetumika kwa maana ya akili ukiitanganya akili na moyo. La, sasa kuna na maana ya tatu ya moyo ambayo wanazuoni wa nyanja hizi za maarifa wasema sasa hunu ni moyo sampuli mbali, hauhusiki na masala ya akili ya kufikiri, wala hauhusiki na masala ya hisia, bali ni window, ni dirisha, ni nafidha, ni chombo kimoya katika zombo za maarifa wanaobahatika baadhi kukipata chombo kama hiki, si watu wote. Na hiki ndicho kile kinachokuja kufungamana na kitu huitwa ilham. Takuta mtu hukuambia mara nyingine, kama Mwenyezi Mungu alinitia ilham. Ilhamu nini? Ni fikra anazozipata mwanadamu ndani ya hisia zake, akaziona wazi kabisa fikra kama zile, lakini hazielewi masdari yake zatoka wapi. Narudi, haelewi masdari yake. Nimekwambia mambo ya picha zinazoletwa na hisia, wajua hizi zimekuja kupitia ito, hizi zimekuja kupitia sikio, hizi zimekuja kupitia akili, hizi zimekuja kupitia fitra yapokuwa yazaliwa ndani yake. Lakini al-ilham, fikra za kiilham ni fikra ambazo mara tu wewe waweza kuzisikia ziko ndani yako na huzielewi zatoka wapi. Ndipo pale utaona kuna siku umeamka wewe wahisi usifanye jambo fulani, usende mahala fulani, ama nenda mahala fulani. Baadaye ukaona kwamba yale mawazo nilokuwa nayo mimi yamenisaidia kiasi kikubwa. Mimi leo nilikuwa nipite, ile ndio barabara yangu nayopita kila siku, lakini leo kutoka niamke asubuhi, moyo wangu ulikuwa hautaki kabisa leo nipite. Moyo wangu ulikuwa hautaki kabisa leo nifanye jambo lile. Hizi sisi tunaziita ilham, na ndio mustawa wake wa chini. Na hapa lakini napenda kuwatahadharisha kitu kimoja, kama wanavyosema wanazuoni. Hapa pia ibilisi huteza hapa. Na mtu akitaka kuyaelewa zaidi haya arudie darsa zetu za mwaka jana, baina ya ilham na baina ya waswasa. Waswasi pia ndio ile kuja hapa wa ibilisi, akakuingiza fikra fulani kupitia hiki hiki chombo, ikiwa hakikulindwa.
Na akenda akakupotosha. Wakati ule fikra zikiwa zimepitishwa na Ibilisi, sisi twaziita ni wasiwasi. Sasa ule ndio ule wa kuonesha kwamba wewe sura utahirishao si tahara, wa kuonesha wewe watu wote hawaoni mkojo uliokuingia wewe, lakini wewe waona mkojo umekuingia. Na hizi huja zikatangamana na wasiwasi na auham za shetani. Watu wewe ukasikia riahi imekutoka na huna riahi iliyokutoka, ukawa henda choni ukitawadha ukirudi. Hizi ni katika wasiwasi, lakini kuna zingine zinakuja ni ilham, na hunu ni mlango mrefu, tukitaka kuingia kubabaunua tutajuaje hili ni ilham na tutajuaje hunu ni wasiwasi? Haya ni mambo ambayo nasikitika kwamba wakati umenimalizikia, siwezi kufungua sana zaidi ya hapa, lakini insha Allah Mungu akitupa fursa mara nyingine tutaweza tukayarudia. Lakini kitu muhimu, usimpe nafasi shetani, yani kuwa karibu na Mola wako, kuwa karibu na ibada, kuwa karibu na dhikrullah. Hizi zitakusaidia kiasi kikubwa kukulinda na wasiwasi na zitakusaidia kuboresha ilhamu yako. Lakini hii ilham ikipata wenye kuilelea nayo yataka kulelewa kupitia barnamiji fulani za kiibada za kuikuza ruhu, kwa sababu hapa si mahala pa akili peke yake. Sasa yaweza kuboreshwa, ikaboreshwa mpaka ikafika wakati wataalamu wakaiita al-ishraq. Sasa al-ishraqul qalbi au ashuhudul qalbi, moyo sasa, na uzungumza hunu moyo wa aina ya yeo mbalio, moyo sasa ukawa umetoka kwenye steji ya ilham katika kupokea maarifa, ukaja kwenye steji ya kumulikwa mwangaza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio hiyo ishraq. Ukaja katika steji ya shahada, ukaweza kutoka kwenye mipaka ya hisia na kwenye mipaka ya akili, ukenda ukajua mambo mengine. Na haya ndio yale yanaoamkuliwa. Hizi ni elimu za kutoka kwa Mungu, si elimu za kusomeshwa. Atainahu min ladunna ilma, kama anavyoambiwa Khudri. Elimu aliokuwa nayo Khudri, mbali na kwamba alikuwa na elimu ya kupitia hisia zake, na alikuwa na elimu ya kupitia akili yake na ya kusomeshwa, kisha alikuwa na ile ambayo hutoka kwa Mwenyezi Mungu ikafanya ishraq, ikamulika kwenye moyo wa mwanadamu. Ndio ile Mwenyezi Mungu akainasibisha wanazuoni waiamkuwa al-ilmu ladunni, yani al-ilmu min ladunillah, na elimu zote zatoka Mwenyezi Mungu, lakini hii imekuja moja kwa moja, ndio ile atainahu min ladunna ilma. Na ndio ile aya za Qur'ani zinaotuambia mukimcha Mwenyezi Mungu, yani mkiwa na takwa, intattaqullah, ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu. Moja katika faida za takwa, ambayo takwa inamaanisha kutekeleza ibadati kwa namna atakao Mwenyezi Mungu. Takwa yamaanisha kuepuka maasia ambayo ni zombo zikubwa zaja kuchafua senta hii moja ikawa sifanye kazi. Mtu akiweza kuilelea nafsi yake akaiepusha na maasia na akaieta karibu na Mwenyezi Mungu, ndipo pale Mwenyezi Mungu atuambia wayuallimukumullah, baada ya takwa ndio Mwenyezi Mungu atawapa ilmu kupitia hii takwa. Kwa hivyo hili ni ilmu mbali, lakini ninachopenda kukieleza hapa, na haya ni mambo yasomeshwa kwenye ilmu al-irfan kwetu sisi, ama kwa wengine waiita ilmu tasawuf, jinsi ya kuilelea nafsi, jinsi ya kuilelea ruhu na moyo mpaka ufike kwenye hii marhala, na si kazi rahisi kiasi hiko. Ninachokitaka mimi lakini si maana maarifa haya yanaokuja kwenye senta hii ni badali ya maarifa ya hisia na akili. Zote twazihitaji. Kama vile akili si badali ya hisia, na fitra si badali ya akili, na kalbu si badali ya hizi pia, kwa sababu kila moya ni mlango ama ni dirisha wa kutoa kwenye alamun min awalimil malakut. Haya maalumati yake ni sampuli nyingine, ni yale wanaoita ni idraku haqaiqil kaun, ni kwenda kuingia sasa kuyafahamu hakika ya mambo katika ulimwengu. Huku ni idraku dhawahiril umur.
Nde ya mambo tukayafasiri yakoje, ndipo mahala unapopambana na hisia. Kwa hivyo zisitangamane hizi zombo zinne, ndugu zangu, nitatosheka mpaka hapa. Ndizo zombo ambazo zinazotumika katika kufikiri, na kila chombo chataka kazi, chataka kupimwa, chataka kuongozwa, na zote zasaidiana hisi katika kurakibishana. Hisia huenda zikakosa, akili ikasahihisha. Akili huenda ikatumika makosa, fitra ikaja ikasahihisha, na moyo ukaja ukasahihisha. Na hizi zote zafanya kazi na zataka kuboreshwa na zataka mipango. Kila kimoja kina namna yake ya kukikuza. Akili utaikuza kwa elimu, kwa kusoma. Hisia utazikuza kwa kutaamali, na fitra utaikuza kwa kuisikiza, na moyo utaukuza kwa ibada na kuepuka maasia, na barnamiji ndefu ambazo ziko. Mwisho nifunge hapa kabla sijaenda nukta yetu ya kimsingi leo. Suala la kimsingi, katika hizi adawat almarifa au adawatul fikr, katika hizi zombo zote anazozitumia mwanadamu kufikiri, hisia, akili, fitra, moyo, taja na zingine kama ziko. Suala almasdarul asasi ni gani? Ipi yategemewa na zote na ipi yasaidia kuziongoza zote zingine ni ipi? Kwa mtazamo wa Qur'ani tumeona hisia yategemea nini? Akili mara nyingi kuisahihisha. Akili nayo yaweza kutegemea fitra na moyo kusahihisha, na fitra na moyo na zote mwisho twataka ile senta ya maarifa ya mwanadamu, senta ya kufikiri, ambao hiyo ndio ile sijui tutaiita ni motherboard, ndio nini. Hizi zote hizi ni channel tu. Hisia yafanya kazi yake yaja hapa, akili yafanya kazi yake yaja hapa, fitra yafanya kazi yake yaja hapa, moyo kwa maana tuloueleza wa ilham na nini wafanya kazi wa ya hapa. Na nimesahau kuwaeleza kitu kimoja katika moyo ule wa ilham. Mbali na ile kupata ilham tukaenda kwenye ishraq, hata mitumi katika kuwasiliana kwao na mbingu hawawasiliani kwa akili, waasiliana kwa hiki chombo cha nne, moyo. Lakini wao huwa umekuwa hali juu, na ndio utakuta mara nyingi kukizungumzwa masala ya wahi kwenye Qur'ani hunasibishwa kwenye moyo au kifua, hayanasibishwi kwenye akili. Ndio ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anaotuambia suratu Shu'ara, nazala bihi ruhul aminu ala qalbika. Hakumwambia mtumi huu wahi ameteremka nao Jibrili ala aqlika, katika akili yako au hawasi zako. Chombo kinachopokea wahi ni qalbu rasul. Ndio ile ma kadhaba alfuadu ma raa. Kifua pale kwa maana ya moyo, haukuwa mrongo moyo wa bwana mtumi kwa yale ulioyaona. Kuona hapa sikuona kwa macho, kifua hakioni, kifua cha pata maarifa. Lakini sasa moyo wa mtumi uko hali ya juu sana, sisi hatuwezi kufika hapo, lakini tukiulelea hatutofika kwenye wahi, lakini waweza watu wakafika kwenye ile ishraq. Hicho nilikuwa nimekisahau kule, nimependa kukijazisha. Turudi kwenye suala letu, center ya mwanadamu ya maarifa na ya kufikiri katika hizi zombo zote, senta ni nini? Na nikinena senta ni kwamba hizi zote zategemea hapo. Kuwa salama hapo ndio kuwa salama hizi, na kuharibika hapo hizi na ziwe namna zitakavyokuwa hazifanyi tena kitu chochote. Sasa hapa ndipo nilipowaahidi nitawapa nadharia nyingine ya Shahid Mutahhari. Sasa mbali zile nadharia za kuufasiri moyo kule, tumepata maana tatu ya moyo. Moyo kwa maana ya kipande cha nyama, moyo kwa maana senta ya hisia kule nyuma, moyo kwa maana ya akili pia hutumika. Moyo leo tumeongeza ya nne leo kwa maana ya ishraqi na ilham, ni chombo cha kipekee katika kupokea. Sasa kuna na moyo mwingine wa tano sasa. Si maana mwanadamu ana nyoyo tano, napenda mniambie hizi ni ishara za zombo ambazo si za kihisia. Pia Qur'ani yatumia mustalahi wa moyo.
Lakini sio ule moyo wa hisia, wala sio huu moyo kwa maana ya akili, wala sio huu moyo pia kwa maana ya ilhami na wahyi na nini. Hunu sasa ni moyo kwa maana ndiyo senta ya maarifa na ya kufikiri ya mwanadamu. Na hapa napenda kidogo muwe na subra niwasomee maneno ya Ayatullah Ash-Shahid Mutahhari anaotupa nadharia hii ya kutujibu suala letu, senta ya maarifa ya mwanadamu yote ni gani. Na pia ningewaomba wale wenye nacho wakirudie kitabu hiki, wasokuwa nacho pia kwenye mitandao mwaweza kukipata, kiko soft copy yake na kiko hard copy. Kitabu chake si kikubwa akiita Maarifatul Qur'an au wengine wamekiita At-Ta'arrufu ala al-Qur'an. Ni kitabu cha tafsiri. Ndani hapa amezungumzia mando mukaddima, utangulizi kuhusu vipi ufasiri, vipi tunaweza kuifahamu Qur'ani, aina za kuifahamu Qur'ani. Kisha amefasiri Suratul Fatiha baada ya utangulizi yote. Kisha ameanda Suratul Baqara ambaye hakuimaliza Suratul Baqara, amefika katikati ya Suratul Baqara. Lakini ninachokitaka mimi katika ukurasa wake wa 87 na 88 ambao ameupa unwani Alqalbu, alipofika kufasiri ile aya iliyoko kwenye Suratul Baqara inaonena fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, alisimama pale sasa akaanza kuuzungumza moyo katika Qur'ani chini ya unwani Alqalbu fi nadhari alquran, moyo katika mtazamo wa Qur'an. Akaja akazungumzia hizi maana nilowaambia, kuna moyo hichi kipande cha nyama, kuna moyo kwa maana ya senta ya kihisia, kuna moyo kwa maana ya akili, kuna na moyo kwa maana ya ilham na ishraq na wahi. Nafikiri haya maneno kila neno mwayafahamu sasa, ule unaowasiliana katika ilham na nini. Kisha mwisho akaja akanena kuna na moyo sasa ni senta ya maarifa, yani hizi zote zarudi hapo. Niwasomee maneno yake, asema mal maqsudu bilqalbi, ameanza na hilo suala. Ni nini kinachokusudiwa wakati tunaposema moyo? Ajibu asema alaina an nabhatha an jawabi hadha sual fi haqiqati wujudi linsan. Tukitaka jibu la swala hili ni lazima turudi kwenye hakika ya mwanadamu, uwepo wake. Faala raghmi, asema pamoja na kwamba min anna linsana kainun fardun wahidun, kwamba huyu mwanadamu ni kiumbe peke mmoya mmoya, mimi ni mimi mmoya, na wewe ni wewe mmoya, na yeye ni yeye mmoya, lakini ukweli wa mambo sisi ni mmoya tukihisabu, lakini ndani ya nafsi yetu asema kuna miatul abad, kuna angle nyingi sana ndani ya nafsi yetu. Ndio asema fa inna lahu miatul abad, ana angle nyingi na kila angle ina kazi yake. Arudi anena bal alafuha, bali sio mamia tu, ni maelfu. Aha, kwani wavumilivu, tumfuatilieni ibara yake, nitakuja kuwasherehea mwisho. Fal ana, hii unayoiita wewe mimi, wakati unaposema mimi, ananiambia ukinena mimi wewe wamaanisha nani? Kichwa chako, mdomo wako, pua yako, masikio yako, kifua chako, maguu yako, mikono yako, tumbo lako, ruhu yako, nafsi yako, akili yako, fitra yako, endelea mpaka mwisho. Wewe umeinena kwa mimi. Mimi ni nani? Ndio hiyo anayekusudia. Mimi ni mmoya, lakini mmoya mimi niliyoko, Shahid Mutahhari asema nina miatul abadi bal alafuha, nina angles nyingi, nina pembe nyingi. Mara waza naweza kuambia mimi kama mwili, mimi kama ruhu, mimi kama akili, mimi kama moyo, hizi zote ni pembe. Bal alafuha fal ana insanun yataalafu min aladidi min alafkari walamal. Hii unaoisema ana ni mwanadamu aliyeundwa na fikra nyingi sana na matarajio mingi sana alionayo ndani yake. Hizo ni afkar.
Azungumza upande wa kiakili. Pia ile mimi ninayonena mimi ndani imekusanya alkhawfu warraja walhub, hiyo ni senta ya hisia aishiria ila akhiri mpaka mwisho. Asema wa kullu hadhihi alafkar, hizi sasa hisia zako, fikra zako, picha zako ulizopata kwenye hisia hizi zote ulotundanya ukazikusanya mpaka ukaja ukasema ana, hizi zote atwambia wa kullu hadhihi alafkaru ashbahu ma takunu bil anhur, yafanana mno na mikondo ya mai, yani mito ya mai. Aha, wanuhairati, na mikondo midogo midogo, ambayo yote mikondo hii na mai haya taltaqi fi markazin wahid. Hapa ndipo nipatakapo. Mato yako ni chombo cha maarifa, cha peka maarifa kwenye akili yako. Akili yako ni chombo cha maarifa cha peka maarifa. Masikio yako ni chombo cha maarifa cha peka maarifa. Mikono yako ikidara ya peka maarifa. Moyo wako, kwa maana ile tulozungumza sisi, ukipokea ilhamu wapeka maarifa. Fitra yako tumeizungumza yana, wapeka maarifa. Sasa haya maarifa yanayoletwa na hizi zombo, hizi zote tumeziita zombo. Chombo ni nini maana yake? Akili ni chombo, hisia ni chombo, fitra ni chombo, moyo ule wa maana ya kwanza ni chombo. Wazipeka wapi? Wateka mai ukipeka wapi? Asema hizo zote ni mikondo tu. Mikondo yote hii yaja mwisho, na wasomea tena ibara yake, asema allati taltaqi fi markazin wahid, yote huja ikakutana kwenye senta moya peke yake. Hiyo ndio tunaitafuta sisi, tunaita senta ya kufikiri ya mwanadamu, senta ya maarifa ya mwanadamu. Ehe, markazi ikoje? Asema wa hadha almarkazu nafsuhu, hii markazi yenyewe bahrun amiq, ni bahari kubwa sana, hata wewe mwenyewe mwanadamu huioni kiasi hiko. Wallah. Na hii ni bahari ndugu zangu, sijui kama baadhi yenu mtaweza kunipokea hapa. Hii center tunaotaka kuizungumza hii, subhanallah, haina mkomo, yaweza kukupa mpaka ukaona ajabu. Na hii ndio ilosujudiwa na malaika Sheikh. Hii ndio iloshinda kila mahala, ni hii center. Hizi zingine ni mikondo mikondo tu hutoa. Bahrun amiq lam yadai ahad, asema Shahid Mutahhari, hakuna hata mtu mmoja aliyedai katika binadamu baada an sabara amaqahu, baada ya kudidimia kwenda kuitafuta hii senta na kuipekua, alodai kwamba ameweza kuielewa kisawasawa, hakuna. Asema ala raghmi, pamoja si mimi na wewe, alfalasifa wamepambana kisawasawa kupapekua hapa, wenyewe wanena bado hatujafahamu. Arruhaniyin, yani arruhaniyin hawakusudia ni ulama ulirfani na watu wa tasawuf, nao wamedidimia kutaka kupayua hapa penye senta ya maarifa ya mwanadamu wapazengee, basema bado hawayakufahamu. Wa ulama nafsi na wana saikolojia na wao wamedidimia kwenda kwenye kina cha mwanadamu kumsoma huyu mwanadamu, na ndio ule Alexis Carrel niliwaambia jana, mpaka mwisho mwenyewe akainua mikono akaandika kitabu akakiita Al-Insanu Dhalika Al-Majhul, asema mimi nimesarenda, mwanadamu nimeshindwa kumfahamu. Anaposema al-insanu dhalika al-majhul, hakusudii mato yake ndugu zangu na pua zake na midomo yake, hakusudii upande wake wa kimaterial, akusudia ile software, center ya software ya ndani ya mwanadamu inavyofanya kazi ni ipi, ambao bado asema hajielewa. Waqad wasala kulli minhum, wamejaribu, Shahid Mutahhar husema falasifa kwa upande wao, irfaniyina, watu wa ilmu al-irfani na tasawuf kwa upande wao, watu wa ilmu nafsi kwa upande wao, wamegundua baadhi ya siri za senta kama hii tunayokusudia sisi, lakini ukweli asema bado haijajulikana. Aha, nataka kuwafikisha wapi? Namuuliza swali la mwisho Shahid Mutahhari. Sawa. Kwa hivyo hizi zombo zote tulizosoma za maarifa hizi ni nyasila tu, kuna mwenyewe nyuma yake ambao ndio senta ya kufikiri ya mwanadamu na maarifa. Naam, ndiyo huko mwenyewe. Hajulikani uzuri mpaka sasa, hajulikani. Ni bahari kubwa sana. Hizi ni zijito zitoto zitoto tu hutuletea mai. Huwa mkuliwa yeye hiyo senta, asema huwa alladhi yusammihi alquranu bilqalbi huwa fil haqiqa. Asema hiyo ndiyo maana halisi sasa Inayotumika katika Qur'ani ikaambiwa moyo. Na kama vile moyo, kama mataamali, kama wanabiolojia watatusaidia hapa, watuoneshe umuhimu. Umeiona mikondo ya damu inavyotembea katika kiwiliwili cha mwanadamu na mishipa, na kuna mishipa mikubwa mpaka mishipa membamba, mimi sijui namna ya kuibaini zile steji za mishipa zote zajaribu kupeka nini? Damu na oksijeni katika kila kiungo, lakini senta ya kupampu hii damu yote ni nani? Ni moyo. Senta ni moyo. Na moyo sio tu wapampu damu, moyo waipeka damu yatembea kwenye ziungo zote, kisha yarudishwa kwenye moyo, kwaletwa oxygen kutoka nje. Sitaki kufananisha jamanini, lakini yanao yasafishwa ile ilotembea, yatujwa kama kuna takataka zimeingia ndani, yarudishwa tena ikiwa safi. Kama vile moyo unavyofanya kazi hivyo, basi ndio huu moyo wa senta ya maarifa ulioko ndani ya mwanadamu unavyozipelekea hizi zombo zote damu, damu ya kifikra, na kupokea kutoka kwake, zenda zikirudi na zikieta zikatujwa na wakaregeshewa safi. Hii senta ikiwa mgonjwa matatizo, na ndio Mwenyezi Mungu akija kumgonga mwanadamu ana matatizo, huja kuigonga senta hii, haiko sawa. Yamkue Qur'ani imetumia mustalahi wa moyo. Shahid Mutahari asema pia waweza kuiita an-nafs, pia waweza kuiita ar-ruh. Hii ndiyo ile ruhu aloitia Mwenyezi Mungu, wanafakhtu fihi min ruhi. Sasa hizi zitu zote zenda kuungana na ruhu ile. Ndipo pale Mwenyezi Mungu anapotuambia fi qulubihim maradhun, mato wanayo, lakini senta ya kuanalyze fikra zao na maarifa yao ina matatizo. Mato hata yakapeka picha kiasi gani, ndio ile aya ndio isoma Mwenyezi Mungu atuambiaje, fa innaha la ta'mal absar. Ziangalieni sasa hizi aya, si mato yanaokuwa tongo, waona kila kitu. Wa innama nini asema inaokuwa tongo? Wa innama ta'mal walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, zinaokuwa tongo ni senta zao za kufikiri, yani moyo, kwa maana hii anaozungumza Shahid Mutahari. Sasa mato yavishe mpaka darubini hayasaidii kitu, masikio yaongezee mpaka microphone sijui na nini za kusikia hayasikii kitu chochote. Akili ipe kiasi kikubwa kama ya Walid bin Mughira na mwingineo, maadamu fi qulubihim maradhun, hakuna kitu kitakuwa. Sasa hapa ndipo mahala patakapashughulikiwe zaidi, na ndio mtakumbuka ile hadithi tunaosomeshwa kwamba Mwenyezi Mungu asema katika moyo wa mwanadamu, katika mwili wa mwanadamu kuna kitu, kuna kipande. Mwenyezi Mungu anazungumza mifano kupitia hisia zetu, lakini tusifasiri kihisia. Mwanadamu akifanya maasia hutoka kitono cheusi. Hala tuwatukue watu wafanya maasia, tuwafanyie presheni, tuupasue, tutaona zitono zeusi kwenye moyo wao? Hakuna. Kwa hivyo si mambo ya kimaterial. Hutoka kitono cheusi. Akitubia kitono cheusi kile hufutika. Akiendelea kufanya maasia kitono cheusi kile, yani ni virus kwa lugha za kieo, yaingia virus. Virus imeingia wapi? Haikuingia kwenye hizi software za pambizoni, haikuingia kwenye ito, haikuingia kwenye akili. Virus imekwenda kupiga moyo wa maarifa, imekwenda kupiga senta ya kufikiri ya mwanadamu. Hukua ikakua mpaka ikafika wakati asema ule weusi ukafinika ule moyo wote. Ukishakufinika sasa, sura ukimwambia sura utakao kumuonesha hii ni nyeupe, atakwambia si nyeupe. Sura utakao kunini? Ndio ule mshairi wa Kiswahili akilalamika malalamiko yake yote mwisho huyarudisha kwenye moyo. Moyo kwa maana hii ni jamaa, senta ya maarifa, au sema ruhu kama hutaki, lakini Qur'ani imependa sana kutumia neno la moyo, na ataka kubainisha namna ile moyo ulivyokuwa na markazia ile tunaita sisi senta, na unavyokuzisaidia hizi vitu zingine zote kuzipa. Ndio ule akaimba mashairi akauambia moyo wake, moyo huwati kiombo hata kula hudiriki, moyo hukukanya mambo haramu, moyo hutaki, moyo hupigwa kwa simbo wangu sharti bunduki. Yani ule alipokuwa akizungumza moyo namna ile, alikuwa hazungumzi moyo huu wa kawaida. Moyo ndio unaosababisha kila kitu. Sasa hapa ndio mwataka murudi muzisome aya za Qur'ani, mkisha kufahamu moyo hunu ambao ni center, Muziangalie sasa, ndio muje muzione Mwenyezi Mungu alikuwa azungumza gani, kitu gani. Ndipo pale akaja akatwambia afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha. Akili hata ikafikiri ikiwa senta kalbu huku haiko sawa, information yoyote kuingia tapata virus, tachafuliwa. Dole fatakuna lahum qulubun, Mwenyezi Mungu kunena uqulun, amerudi kwenye senta moja kwa moja, yaqiluna biha au adhanun, ama masikio. Mwenye masikio husikia, husikia kwa masikio, lakini je, senta yake yasikia? Ya moyo haisikii. Au absarun, pia huona mato, lakini je, aona kwa senta yake ya ubinadamu wake? Haoni. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia walakin fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Na hapa ndio utaipata ile aya ya wale watu watakao kupekwa motoni kwa wengi majini ni nani? Walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Sasa ikiwa senta haifanyi kazi, chochote kingine hakifanyi kazi. Ndio kwambia walahum ayunun la yubsiruna biha, tafuatia tu. Na ukitaamali, wakati hauniruhusu ndugu zangu, na wapeka mbio sana, poleni. Ukitaamali kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu kila akija akizungumza utongo au akizungumza uduko au akizungumza akili haifanyi kazi, utakuta yuwaziunganisha hizi na senta, kwamba hakiharibiki kimoya, zingine zikawa salama. Na ndio utakuta kwambia summun bukmun umyun fahum, zote zimeandamana. Haiduko asiwe tongo, haitongo asiwe duka, kwa sababu problem huwa iko huku kwenye center. Na ndio utakuta katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innal ladhina kafaru, wale walokufuru ambao moyo wao shaharibika, sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Kwa nini? Khatama Allahu ala qulubihim, nyoyo zao zishafinikwa, hazifanyi kazi. Sasa nyoyo zikishafunikwa, wa ala sam'ihim, masikio yao pia hayafanyi kazi, wa ala absarihim, na mato yao pia yatakuwa na kifiniko, walahum adhabun adhim. Na hivi hivi aya nyingi sana katika Qur'ani. Na ndio utakuta ndugu zangu, tupigane sana katika kuhami kufikiri kwetu, ubinadamu wetu, na hii senta anayoizungumza al-Allama Ash-Shahid Mutahhari, kwa sababu hii ndiyo raisi wa mato, akili, fitra, moyo, kwa maana ile ya ilham na ishraq, zote zarudi hapa. Kwa ila kuna watu pia walifika kwenye ilham. Utaniambia ilhamu, mtu ashapata takwa, yeye ashapata takwa, alipofika kwenye ilhamu alirudi huku, kwa sababu huu moyo huko haukuwa sawa, akazitumia makosa ilhamu alopoa na Mwenyezi Mungu, kama Bal'am bin Ba'ura. Watuambia Bal'am bin Ba'ura, Mwenyezi Mungu alifika katika kilele cha dua mpaka akafundishwa ile Ismullahil A'zam, ukimwomba Mwenyezi Mungu. Ibilisi mpaka aliitwa Abu Sijda. Kwa nini Ibilisi alipanda daraja mpaka akaishi na malaika? Ibada, si elimu. Ibada hiyo inaukuza moyo kwa maana ya ilham na ishraq wa kitasawuf na wa kiirfani. Haimaanishi moyo wa kiirfani na wa kitasawuf pia uko salama kama huku senta, lakini Ibilisi alipokwenda senta ilikuwa mbaya. Ile ilham pia aliikosea, akenda akateleza mahala ambapo hakutarajia. Mpaka hapa ndugu zangu wapendwa, nitatosheka katika, kuna mingi nimeyawata mingi sana, na wale walio wasomi waweza kujua kuna mambo kadhaa sikuyaashiria, lakini wakati hauniruhusu. Mpaka hapa tutakuwa tumeweza kujibu suala la kwanza, vipi tutafikiri? Zombo zinazofaa kutumika kufikiri ni zipi? Tumeweza kupata kuna zombo zinne na chombo cha tano ambacho ndio senta ya hizi zinne. Narudia, msitangamanishe. Chombo cha kwanza ni hisia, chombo cha pili ni akili, chombo cha tatu ni fitra, chombo cha nne ni kalbu, lakini kwa maana ya ile niloizungumza ya ilham na ishraq, yani mtu kuwa kufanya ibada Mwenyezi Mungu akamtia ilhamu kwenye moyo wake, hiki changia huku. Kisha kuna na senta ya hizi zote hizi, marjaa wao nani? Ni alqalbu thani. Hii tunaweza kuweza, kama hutaki kutumia neno qalbu, tumia neno arruh. Sasa wayasalunaka ani ruh Qul ruhu min amri rabbi wa nafakhtu fihi min ruhi. Lakini Qur'ani, Shahid Mutahhari asema mara nyingi pia imetumia neno la qalb. Kwa hivyo tuna qalbu far'un, tuna na qalbu markaz. Ni mistalahi miwili tofauti. Suala linalofuatia leo, aha, tushazijua hizi zombo na jinsi ya kuzitumia, ya kufikiriwa ni yapi kwa mujibu wa Qur'ani taban. Yani Qur'ani yataka tutumie hasia zetu, na yataka tutumie akili zetu, na yataka tutumie nyoyo zetu na fitra na kila kitu na dhamir, kufikiri mambo gani? Mambo ya kufikiriwa ndugu zangu ni mingi sana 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 sana. Siwezi kuwaambia ni 100, siwezi kuwaambia ni 1000, siwezi kuwaambia ni laki, siwezi kuambia ni milioni. Ni mingi, hayana upeo, hayahesabiki, hayana mwisho. Maadamu utendakazi wa Mwenyezi Mungu hauyasimama katika hii ardhi, katika utendakazi wake, na kila utendakazi wake hapo ni mahala pahitaji pafikirie, na hiyo ndio huitwa aya. Yani neno fupi tukitaka kujibu jawabu ni yapi ya kufikiriwa? Ayatullah. Ziangalie zote aya za Mwenyezi Mungu zilokuja kutuambia tufikiri. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, la ayatin liqaumin yaqilun, la ayatin liulil albab, la ayatin mpaka mwisho. Sasa ayati za Mwenyezi Mungu ngapi? Taweza kuzipa hesabu kwamba ni 100 ama ni 200? Soma aya tuisome pamoja, tunajua sote. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani ile? Qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Hii bahari mnayoiona ya ulimwengu mzima, si bahari iliyoko Amu wala iliyoko Kosti wala iliyoko bahari mzima. Waweza kuikisia ndugu yangu kwa zipimo gani? Lita tatuchokesha tukihesabu kwa lita, mapipa mangapi na kina iliyopo. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia ukitaka kujua aya zake ambazo zataka zifikiriwe, tukua hii bahari yote iliyoko ulimwenguni ufanyeni wino, na miti yote iliyoko ulimwenguni fanyani kalamu. Ndio inatuambia qul law kana albahru midadan likalimati rabbi, na katika aya nyingine ametuambia wal ashjar aqlam, na hii miti yote itakuwa ni kalamu. Kisha hizo kalamu zimezotengezwa kwa miti yote na misitu yote iliyoko duniani, ikatumia wino wa bahari hii yote mpaka ukamalizika kuandika kalimatullah. Kalimatullah hapa si maneno ya mdomo, utendakazi wa Mwenyezi Mungu, aya za Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu atuambia lanafida albahru, bahari itamalizika ikauke, kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla ma aya za Mwenyezi Mungu na utendakazi wake haujamalizika. Aha, tufanyeje? Walau jina bimithlihi madada, na hata ikarudi mkapoa tena bahari kama hini mara ya pili, na miti kama ile ya kwanza mufanye kalamu, mkapewa tena mara ya tatu, mara 10 ya bahari hini na mara 10 ya miti hini, ili mukusanye aya za Mwenyezi Mungu na utendakazi wake. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia wala ujina bimithlihi madada, hata kama tutaita tena mfano wa bahari hii mara baada ya, yani mara nyingi, bado hamwezi kumaliza. Kwa hivyo ya kufikiriwa ndugu zangu ni mingi sana, lakini sisi umri ni mahdud, na hapa pana mafunzo makubwa hususan kwa vijana. Vijana na kusudia mimi walioko katika mwanzo wa maisha yao ya elimu, maisha yao ya kufikiri, maisha yao ya kujenga utu wao, wasisahau kwamba huu umri ni mahdud. Namna utakao kuishi miaka 60, miaka 70, miaka 80, miaka 100 ni mahdud. Yanayotaka kusomwa na kujulikana ni mingi sana, hayawezi kufupishwa kwa miaka 100. Hata ukataka kusoma yote, ukatumia umri wako wote kutaka kuyasoma yote, miaka 100 huyapati. Na ndio ule mtaalamu mmoja wa Kiarabu alinena nini, asema al-ilmu law a'taitahu kullaka ataka ba'dha, Elimu ukiipa wewe wote, wewe wote ukaipa elimu, maana ukaipa elimu wewe wote, yani kutoka ukizaliwa mpaka kufa hukushughulika na jambo lingine wewe. Husoma tu, hutafiti tu, hukusanya maarifa tu, basi ataka baadha yoyo itakupa percentage tu, yoyo itakupa percentage. Weipe umri wake wote. Kwa hivyo al-umru mahdud, hamuwezi kuyua yote, hamuwezi kusoma yote. Uhodari uko wapi? Uhodari uko kwenye kutagua yaliyo aula zaidi kuyasoma. Usibabaike. Na wakati umetaua, mimi nataka kuyayua haya na haya na haya, hicho kichache katika umri wako kielekeze katika hapa. Wa ila ukitaka kujua kila kitu utabaki, nitakuja kuzungumza mwisho katika hatari ya baadhi ya fikra. Ni fikra huitwa alfikru tarafi, nitakuja kuzieleza hizi mbele, lakini nataka niwashirie hapa katika uwasia. Kisha kuna na alfikru listihlaki, kisha kuna na alfikru liltiqati, atafkiru liltiqati. Tafkiru liltiqati ni ande ya mwisho nini? Kwa Kiswahili ni fikra za kuokota, kama scraper. Ukipata boksi utunda ukatia, ukipata bao utunda ukatia, ukipata kadhaa, mpaka ukimaliza wewe, mashallah, waweza kuambiwa ni mtu una maarifa mengi, umejaza godauni lako la akili tele, lakini hakuna kimoya kine kiwezao kuungana na kingine kikaunda kitu. Tumeingia kuna zibao zibao, tunataka kutengeneza kitanda, hazitimu. Kwa hivyo wewe kwenye kitanda huko. Tumeingia ndani kuna zuma zuma, tunataka kuunda kitu cha chuma mathalan, una zuma ziwili zitatu, hazitimu. Tumeingia ndani ya godown lako kuna mifuko mifuko ya nailoni plastiki, tumeingia tunataka kutengeneza hiko cha plastiki pia hakuna, hakitimu. Yani kila mahala wewe umeambua, kama umeambua pwera, umeambua chungwa, umeambua nini, mpaka ukia wewe unataka kuitwa wewe ni mufakir katika nini, huwezi kutimu. Hiyo huitwa alfikru kwa lugha rahisi, atafkiru liltiqati, fikra za kuokota, ya kutunda tunda hivi. Rakis, weka aulawiyati zako, kisha utajua na mengine, nisifasiriwe makosa, lakini lile ulishikalo litimize. Uwe na kitanda kamili katika lile, uwe na friji kamili katika lile, uwe na mathalan na nyumba kamili kama wataka kujenga katika lile. Hiyo huitwa fikru liltiqati. Hadhari usiingie katika hayo. Fikra ya pili yataka uwe na hadhari nayo ni alfikru listihlaki. Fikru listihlaki ni nini? Watu hufanya na mimi hufanya. Kama yeo kiasi kikubwa tunaotumia fikra kutaba watu. Leo umekwenda pangine, leo umemsikia ustadhi amezungumza mambo kwenye darasa, na mimi ndao umekora kununua vitabu mia ndo kutwali mambo yale. Wewe pengine hayako kwenye ikhtisasi yako yale. Wewe wa istihlaka, yani watumia energy katika jambo ambalo mara nyingine halikuhusu wewe. Hiyo tunaita fikru istihlaki. Na ndio umma wetu mara nyingi twapoteza fikra zetu, ima kwenye iltiqati au kwenye istihlaki, na ndio hakutoki watu wamespecialize. Leo hakuwezi kutoka mtu huyu ni mwana kimya, huyu ni ikitoka zaidi mwalimu hodari sekondari kusomesha chemistry, mwalimu hodari sekondari kusomesha biology, ndio maana pa mwisho tufika sisi. Lakini kama mwana biology yeye ameweza kubobea mpaka akafika wapi, mpaka leo akawa na sisi, mfano leo akatuambia katika haya masala ya corona, mimi nimegundua hili na mimi. Hatuna watu hao, hubaki ni fikra za kuoea oea za hapa yuyu. Tatu, na watahadharisha vijana na alfikru tarafi, mutrafin. Nenda nikawasome kwenye Qur'an. Tarafi ni mtu alokowewa na starehe, yani ni mtu senti zimemzidia, ameshafanya ya wajibu yote, ameshalisha familia yake, ameshajenga nyumba, ashasomesha, yani amefanya yote, khumsi imetoa, sadaka ametoa, zimemzidia bado anazo, akaamua yeye, jamaa, twendeni mandhari, kukakodishwa boti, kukenda ukaliwa mandhari, ile huitwa tarafu. Sasa na sisi twafanya tarafu katika fikri kabla hatujamaliza ya wajibu. Haya ya kuhifadhi timu za mipira, haya ya kwenda kujua nini, hadha ni fikru tarafi. Hii ni fikra ya starehe ya ziada, lakini kuna ya kimsingi kabla huyayafanya huku nyuma. Ushamaliza kujua Allah, ushamaliza kujua dini yako, ushamaliza kujua ikhtisasi yako, ushamaliza kujua umma wako, siasa za nchi yako, uchumi wa nchi yako, endelea mpaka mwisho, mpaka uje, mpaka uzidiwe na wakati sasa uingie kuhifadhi maina ya watezaji.
Uingie kuhifadhi sasa. Kuna na ile mitezo ya golf ile huanda asubuhi mpaka saa 4 ya usiku hutezwa tu. Mtu akiketi masaa 14 huitumia akili yake kwenye mambo yale, huyanzidiwa na wakati kiasi hiki, tujitunge. Kwa hivyo ni mambo gani ya muhimu twataka tuyafikirie katika aulawiyat? Kwa upeo wa ufahamu wangu naweza kupata, naweza kukosa, na kwa kupitia zitabu nilosoma na baadhi ya waulamaa, mimi nimekuja kuona kwa mujibu wa Qur'ani, Qur'ani imetupa priority tuzitumie fikra zetu kufikiria katika mambo matatu peke yake. Priority ikizidi baada ya hapo taipeka kwa kwengine, sipingi mimi, inaweza kuwa kuna la 4 la 5, lakini kuna hizi tatu, na sijui katika hizi tatu ipi twafaa tuiweke namba 1 na ipi pili, lakini mimi nimezitukua tatu kama aulawia bila ya kutamali ipi pia iwe mbele. Sikuzipanga kwa maana hiyo. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho mimi nimekiona na nitakuja kuwapa aya za Qur'ani, pengine tuweza tukakubaliana na wale wasomi waweza kurudi wakafikiria, ni alkitabul maqru. Aya nyingi zimezokuja kutaka tufikiri katika Qur'ani, priority imetuambia tuifikirie hii Qur'ani aliyoiteremsha Mwenyezi Mungu kwanza. Tuspendi wakati mwingi sana, na nitakuja kuwasomea aya nyingi. Moya, afala yatadabbaruna alqur'ana. Sasa jaza wewe. Pili, katika mambo ambayo Qur'ani imesisitiza sana tuyafikirie sana ni kitabul kaun, kitabu cha pili. Kitabu cha kwanza nimekwambia ni kitabul maqru, hii kitabu cha kusoma, ule mswahafu ule ya kwanza. Pili ni hiki kitabu cha maumbile, yani mbingu, ardhi, bahari, majabali, mito, nini, endelea, wanyama, kila kiliomo ndani ya huu ulimwengu. Hiko ndio cha pili, kitabu cha pili ambacho ukiangalia aya za Qur'ani kwa asharat na kwa mamia, sio asharat, mamia ya aya yasisitiza mwanadamu atumie akili yake, hisia zake, fikra zake, moyo wake kukitwalii kitabu alichokiteremsha Mwenyezi Mungu na kukitwalii kitabu alichokiumba Mwenyezi Mungu, kitabul kaun. Tatu, al-insan. Katika zitu zilotiliwa mkazo sana katika Qur'ani, mbali na kusoma kitabu cha Qur'an, mbali na kusoma kitabu al-kauni min samain wa ardhin wa bahrin wa jibal, kuna na kitabu cha tatu tunaweza kukiita kitabu al-insan. Huyu mwanadamu, yani wewe ka insan. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, yule wa nafsin wama sawaha. Na nitakuja insha Allahu taala kesho katika kila moya katika hizi tatu niwape baadhi, si zote, ya aya zinazokuja kusisitiza muhimu wa kukisoma kitabu cha Qur'ani, muhimu wa kusoma kitabu al-kauni cha ulimwengu, na muhimu wa kumsoma kitabu al-insan. Kisha tutoe conclusion katika masala haya, na tutakuwa tumefunga chapter yetu ya tatu, tukitarajia baada ya kesho tutaanza chapter ya 4 ya kumaliza darsa yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutakabalia amali zetu na atatusamehe madhambi yetu na atawaongoza vijana zetu na atawapa shifa wale walio kwenye maradhi, na Mwenyezi Mungu atatulinda. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.